Kwamba ukiwa na timu wakati mwingine yale mapenzi wakati mwingine inachukua muda kujenga ile fan base yake.
Hiyo ndio issue ya msingi.
Inaweza ikawa ni kitu ambacho labda kinawaathiri Singida Black Stars.
Yes, ukiachana na hiyo orodha ya hayo majina, utarudi ile Singida yenyewe pia ile Singida United ya kina Mudasiri, ya kina Kutinyu yule.
Tafazo Coutinho, yes.
Wachezaji wengi wakina Kennedy Juma, yes, wachezaji wengi sana. Kwanza shida nyingine ambayo inaongezeka, kuna timu ambayo asili yake ilikuwa ni pale ambayo ni Singida United.
Yeah.
Alafu hizi nyingine
Zinahamia.
zinahamia. Kwa hiyo unabidi pia hapo uongeze kama moja pengine ya sababu ambazo zinachagiza kuona kwamba sio sisi hawa wamekuja. Kwa hiyo kutengeneza mazingira kuwa sisi, yani tuone kwamba ni ya kwetu, sio kitu cha mwaka ama miezi 6. Yaani ni kitu ambacho tuanza tutategemea utakuwa hapo maisha yako yote. Kwa sababu hizi timu zinahamahama, si ndio? Kwa hiyo hiyo sababu pia naiona kama inachagiza kwa sababu hii ilikuwa Ihefu zamani, si ndio?
Yeah.
Wametoa Mbeya, wakaenda Arusha, wameona kule wakairudisha sasa pale.
Oh, wameleta huko.
Kwa hiyo pale ndio nyumbani.
Kwa hiyo inabidi hapa kwanza kabla endelea Faraji, inabidi Hussein Masanza aelewe.
Kwa hiyo Yaani hicho na sidhani kama kwenye mimi hicho wakati na nanili nimekifikiria sana pia. Sasa sijajua naye kama pia aliweza kukifikiria hivi ambavyo mimi nafikiria.
Amefikiria au yani kwamba hii timu bana imekosa ile kutoka huku kwenda huku, inawezekana kama kitu ambacho kina wapa wakati mgumu, watu hawaoni kama ni klabu yao moja kwa moja, hakuna huo uhusiano.
Yes, mimi hicho ndo ninachoamini na ndio maana nataka nikutolee mfano. For instance, nenda Mbeya.
Yes.
Wakati Mbeya City inapanda, angalia mwitikio wa mashabiki.
Ulikuwa mkubwa kweli kweli.
Nenda Songea Maji Maji ile. Ama nenda huku kusini Ndanda. Ni sisi, yani timu ya pale. Kwa hiyo lazima watu watahusika kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ni timu yao, nenda rudi. Kwa hiyo hicho kitu pia ni cha msingi zaidi.